Ila yaumi dini, amma ba'd. Ikhwani, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea na darasa yetu ya hadithi. Leo ni hadithi ya pili, alhadithu thani. Leo ni hadithi ya pili, maudhui yake akbarul kabair. Tusome bismillahi rahmani rahim. Min akbaril kabair, min akbaril kabair, katika madhambi makubwa. An Abi Bakrata radiyallahu anhu qal kunna inda rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qal kunna inda rasulillahi sallallahu alayhi wasallam faqal ala unabbiukum biakbarul kabairi thalatha al-ishraku billah wa uququl walidaini wa shahadatu zur au qawlu zur. Wa kana rasulullahi sallallahu alayhi wasallam muttaki'a fajalasa fama zala yukarriruha
زال يكررها
fama zala yukarriruha hatta qulna laitahu sakata, laitahu sakata. An akbar min akbarul kabair, min akbaril kabair. An Abi Bakrata radiyallahu anhu qal kunna inda rasulillahi sallallahu alayhi wasallam faqala ala unabbiukum biakbaril kabair thalatha al-ishraku billah wa uququl walidaini wa shahadatu zur au qawlu zur. Wa kana rasulullahi sallallahu alayhi wasallam muttaki'a fajalasa fama zala yukarriruha hatta qulna laitahu sakata. Min akbarul kabair. An Abi Bakrata radiyallahu anhu qal kunna inda rasulillahi sallallahu alayhi wasallam faqal ala unabbiukum biakbaril kabair thalatha al-ishraku billah wa uququl walidaini wa uququl walidaini wa shahadatu zur wa shahadatu zur au qawlu zur. Wa kana rasulullahi sallallahu alayhi wasallam sallallahu alayhi wasallam muttaki'a fajalasa Fama zala yukarriruha hatta qulna laitahu sakata, laitahu sakata. An Abi Bakrata radiyallahu anhu qal kunna inda rasulillahi sallallahu alayhi wasallam faqal ala unabbiukum biakbari lkabair thalatha alishraku billah wa uququ lwalidaini wa shahadatu zur au qawlu zur. Wa kana rasulullahi muttakia fajalasa fama zala yukarriruha hatta qulna laitahu sakata. Min akbar al-kabair, min akbar al-kabair. An Abi Bakrata radiyallahu anhu qal kunna inda rasulillahi sallallahu alayhi wasallam faqal ala unabbiukum biakbari al-kabair thalatha al-ishraku billah wa uququ alwalidain wa shahadatu zur au qawlu zur. Wa kana rasulullahi sallallahu alayhi wasallam muttakia fajalasa fama zala yukarriruha hatta qulna laitahu sakata. Min akbari alkabair. An Abi Bakrata radiyallahu anhu qal kunna inda rasulillahi sallallahu alayhi wasallam faqal ala unabbiukum biakbari alkabair thalatha alishraku billah, alishraku billah wa uququ alwalidaini, wa uququ alwalidaini wa shahadatu zur, wa shahadatu zur au qawlu zur. Wa kana rasulullahi sallallahu alayhi wasallam
Sallallahu alayhi wasallam.
muttakian fajalas faqal fajalasa fama zala yukarriruha hatta qulna laitahu sakat. Naomba tusome min akbari tena tena na abi An abi, naam. Tena, naam, naam.
قال كنا عند رسول الله كنا عند رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال ألا أنبئكم بأكبر الكبائر بأكبر الكبائر
Tena, ndio, naam, naam, naam. Tena, ala unabbiukum,
ألا أنبئكم بأكبر الكبائر بأكبر الكبائر ثلاثة الإشراك بالله وعقوق الوالدين وشهادة الزور.
naam. Tena, naam, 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 naam. Al-ishraku billah,
الإشراك بالله وعقوق الوالدين وشهادة الزور أو قول الزور أو قول الزور.
naam, naam, au, naam.
وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم متكئا فجلس فما زال يكررها فما زال يكررها فما زال يكررها حتى قلنا ليته سكت ليته سكت.
Wakana, naam, naam, naam. Fama zala, fama zala, naam, naam, naam. Laitahu. Sawa. Nani anaweza kunisomea peke yake? Kuna yoyote anaweza kujitahidi akasoma?
نعم. من أكبر الكبائر عن أبي بكرة رضي الله عنه قال كنا عند رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال ألا أنبئكم بأكبر الكبائر ثلاثة الإشراك بالله وعقوق الوالدين وشهادة الزور وشهادة الزور أو قول الزور.
Naam, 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 naam. Wa shahada, naam, naam,
وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم متكئا فجلس فما زال يكررها فما زال يكررها حتى قلنا ليته سكت ليته سكت.
naam, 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 naam. Fama zala, naam, naam. Laitahu. Mwingine, kuna mwingine anaweza kujitahidi?
Yukarriruha yuka yuka
من أكبر الكبائر.
yuka weka fatha hapa.
Naam,
من أكبر الكبائر.
naam. An abi,
عن أبي بكرة رضي الله عنه رضي الله عنه قال:
naam, naam, naam,
كنا عند رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال:
naam, naam.
ألا
Unabbiukum,
أنبئكم بأكبر الكبائر؟
naam, thalatha, naam,
ثلاثة: الإشراك بالله، وعقوق الوالدين،
naam,
وشهادة الزور أو قول الزور.
naam, naam,
وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم متكئا فجلس فما زال يكررها حتى قلنا ليته سكت.
naam, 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 naam. Shukran, shukran. Kuna mwingine anaweza kujitahidi kusoma? Kurudia kusoma hii ni kwa sababu muweke hizo fatha, kasra ili muweze kusoma wenyewe, kwa sababu mashine haikupiga vizuri na maandishi hayaonekani vizuri. Tuligawa penseli kwa ajili hiyo. Lile ambalo unaona halionekani vizuri unaweka, unaandika na vizuri na penseli. Twende kwenye maana yake, kwa sababu tuna nusu saa sasa hivi, hata nusu saa ifiki.
Tumesema min akbari kabair, katika madhambi makubwa.
Naam.
Min ni katika, akbaru makubwa, akbaru kabair madhambi makubwa. An Abi Bakrata radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Bakrata, baba wa Bakrata radhiyallahu anhu, radhi za Allah siwe juu yake. Qala, anasema huyu Abi Bakrata anasema, kunna inda rasulillahi, tulikuwa kwa mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wasallam, rehma na amani ziwe juu yake. Faqala, akasema. Nani akasema?
Mtume.
Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ahsantum. Ala unabbiukum, je nisikufahamisheni biakbarul kabairi, madhambi makubwa, thalatha, yaliyo matatu. Ala unabbiukum, je nisikufahamisheni biakbarul kabair, madhambi makubwa. Unaona alama ya kuuliza hapa, thalatha, matatu. Hapa hadithi hii imekuja kama mukhtasar. Kwenye riwaya nyingine walisema qulna bala ya Rasulullah, tufahamishe ewe mjumbe wa Allah. Qulna, tukasema bala ya Rasulullah, tufahamishe ewe mjumbe wa Allah. Qala, mtume akasema al-ishraku billah, katika madhambi makubwa dhambi ya kwanza ni al-ishraku billah, kumshirikisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Wa uququl walidaini, na kuwaasi wazazi wawili, kuto kuwatendea ihsani kwa kauli nzuri au vitendo vizuri. Wa uququl walidaini, na kuwaasi wazazi wawili kwa kuto kuwaambia maneno mazuri na kuwatendea vitendo vizuri. Ndio maasi ya wazazi yako hapa kwa munasaba wa hadithi hii. Jambo la tatu akasema wa shahadatu zur, dhambi nyingine kubwa katika madhambi makubwa ni kutoa ushahidi wa uongo, au kaulu zur, au kusema uongo. Shahadatu zur ni kutoa ushahidi wa uongo, unashuhudia uongo, unatoa ushahidi wa kitu ambacho hukukiona, unatoa ushahidi wa kitu ambacho hujui. Sisi tuna tabia ya mtu kumuona mtu ukamuomba, bwana, mimi nina kesi na fulani, kwa hiyo bwana, naomba kanitolee ushahidi. Mimi ninachokuomba usikubali kuwa mimi nimesema hivyo, au tolee ushahidi kuwa mimi sikumpiga. Wewe kataa kuwa bwana hakumpiga. Tumeelewana? Kushuhudia uongo au kusema uongo ni katika madhambi makubwa. Tukisema katika madhambi makubwa tunamaanisha kuwa ni madhambi ambayo usamehewi mpaka ufanye toba ya sawasawa. Al-ishraku billah, dhambi ya kwanza ni kumshirikisha Allah. Wa uququl walidaini, kuwaasi wazazi wawili, kuwaasi kwa maneno mabaya au kwa vitendo vibaya. Wa shahadatu zur, na kushuhudia uongo na kutoa ushahidi wa uongo, au qaulu zur, au kusema uongo, ni katika madhambi makubwa. Wakana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa mjumbe wa Allah, mutakia, ameshegama kwenye ukuta, fajalasa, akakaa chini. Yani wakati anasema maneno alikuwa amejishigamisha kwenye ukuta hivi, fajalasa, akakaa vizuri. Famazala yukariruha, hakuachi kuendelea kukariri, aliendelea kukariri, hata kulna, mpaka tukasema laitahu sakata, bora angenyamaza. Yani kasema kuna riwaya nyingine inasema fajalasa faqala ala wa qawlu zur, ala wa qawlu zur, ala wa qawlu zur wa shahadatu zur.
Sikilizeni na kushuhudia uongo katika madhambi makubwa, na kushuhudia uongo katika madhambi makubwa, na kusema uongo ni katika madhambi makubwa. Aliendelea kusema hivyo hata kulna, mpaka tukasema laitahu sakata, bora angenyamaza. Yani aliendelea kuonyesha, anasisitiza kushuhudia uongo ni katika madhambi makubwa, kusema uongo ni katika madhambi makubwa, kuonyesha msisitizo. Tumeelewana?
Naam.
Wa shahadatu zur ni kutoa ushahidi wa uongo, au qaulu zur, au kusema uongo. Kutoa ushahidi wa uongo ni katika madhambi makubwa, kusema uongo ni katika madhambi makubwa. Tumeelewana?
Naam.
An Abi Bakrata radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Bakra radhi za Allah ziwe juu yake, qala, anasema Abi Bakra, kunna inda rasulillahi, tulikuwa kwa mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wasallam, rehma na amani ziwe juu yake. Faqala, mjumbe wa Allah akasema, ala unabbiukum, je, nisikufahamisheni biakbari lkabair, madhambi makubwa? Yarhamkallah. Thalatha, yaliyo matatu. Alishraku billahi, ya kwanza dhambi kubwa ni kumshirikisha Allah. Wa uququl walidaini, na kuwaasi wazazi wawili. Wa shahadatu zur, na kutoa ushahidi wa uongo au kushuhudia uongo. Yani unashuhudia jambo ambalo hukuwepo, au unashuhudia jambo ambalo hukuliona, umeambiwa tu ndio ukatoe ushahidi wa uongo, kwa sababu anataka umtolee ushahidi wa uongo, anakuambia kabisa, mimi kweli nilimpiga ngumi ya mdomo, lakini mimi nakuomba wewe useme ulikuweko na mimi sikumpiga. Unaelewa? Hicho ni kitu kibaya sana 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 sana. Au qaulu zur, na katika madhambi makubwa, au kusema uongo, sio kutoa ushahidi, wewe mwenyewe kusema uongo ni katika madhambi makubwa ambayo ukisikia dhambi kubwa, maana yake Allah hawezi kuisamehe mpaka utoe toba ya sawa sawa, utoe toba ya sawa sawa. Wakana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa mjumbe wa Allah juu yake rehma na amani, mutakia fajalasa, alikuwa ameshegama akakaa vizuri, sawa. Famazala yukariruha, aliendelea kukariri, ala wa qaulu zur, sikilizeni na kusema uongo, ala wa shahadatu zur, sikilizeni na kushuhudia uongo ni katika madhambi makubwa. Hata kulna, mpaka tukasema laitahu sakata, bora angenyamaza. Maana aliendelea kusema kushuhudia uongo ni kitu kibaya sana, kusema uongo ni katika madhambi makubwa, kushuhudia uongo katika madhambi makubwa, kusema uongo katika mpaka maswahaba alivyokuwa na kariri ya maneno, kusema bora angenyamaza basi. Yani alionyesha Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii kuchukizwa mtu kusema uongo au kutoa ushahidi wa uongo. Tumeelewana? Tusimame hapa. Kuna pahala mtu hajaelewa? Nimesema pahala ambako hapaonekani vizuri, koleza na kalamu, ndio tukupeni kalamu hizo ili uweze kujisomea wewe mwenyewe.
Pale kwenye hukuki
Uququl walidaini ni kuwaasi wazazi wawili. Uququl walidaini, kuwaasi wazazi wawili, yani kuto kuwatii, kuto kuwatendea ihsani, kuto kuwaambia maneno mazuri au kuwatendea vitendo vizuri. Unajua, unaweza kuwa huna cha kumpa mama na we huna,
Naam.
lakini hata kwenda kukaa naye mkazungumza maneno mazuri huna.
Biakbar au
Unaweza kuwa huna cha kumpa, mathalan huna kazi, utampa nini? Lakini basi huna kazi, hata kwenda kumsalimia, basi huna kazi, hata kumwambia maneno mazuri. Umekosa cha kumpa, lakini asikie kinywa chako kinasema maneno mazuri dhidi ya baba yako, mama yako. Na hata kama kisha kufa, ni kumtaja kwa wema, kumtaja kwa wema, kumpendea aliyokuwa anawapenda, kumtolea sadaka, kumwombea dua. Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam amewahi kuulizwa, Ya Rasulullah, kuna wema mwingine baada ya baba na mama kufa? Rasulullah akasema kuombea dua. Je, kuna wema mwingine? Akaambia ndiyo, kumpendea aliyokuwa anawapenda wale waliokuwa vipenzi vya baba, na wewe wafanye vipenzi vyako. Ndio sheria inavyotaka. Taarifu birrawi, kumjua mpokezi wa hadithi. Ismuhu wa nasabuhu, weka alama hapo. Ismuhu, weka hizo nukta. Ismuhu wa nasabuhu, jina lake na nasaba yake. Hapo hapaonekani. Ismuhu wa nasabuhu, jina lake na nasaba yake. Huwa sahabiyul jalilu Nafi'u ibn Harithi Athaqafi. Sumia bi Abi Bakrata, aliitwa Abi Bakrata liannahu, kwa sababu yeye tadullu min bakrati yaumi Taif, inaonyesha ni jina alipewa linaonyesha kuwahi kwake asubuhi kwenda Taif. Yaumu Taif, aliwahi asubuhi. Tumeelewana?
Naam.
Sumia bi Abi Bakrata liannahu tadullu min bukrati yaumu Taif, aliitwa Abu Bakara, inaonyesha ni kwa kuwahi kwake kwenda Taifu asubuhi mapema. Min sifatihi wa akhbarihi, min sifatihi wa akhbarihi, katika sifa zake na habari zake. Min sifatihi wa akhbarihi. Kana min fuqahai sahaba, alikuwa katika wasomi wa masahaba. Waruya adada min alahadithi ani rasuli sala sallam, na alipokea warawa adadan min alahadithi an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na alipokea idadi ya hadithi kutoka kwa mtume juu yake rehma na amani. Kana min fuqahai sahaba, alikuwa ni katika wasomi fiqhi, ni mtu mwenye elimu. Min fuqahai sahaba, katika wasomi wa masahaba. Warawa adada min alahadith, na alipokea idadi za hadithi an rasulillahi, kutoka kwa mjumbe wa Allah juu yake rehma na amani. Wafatuhu, kufa kwake. Tuufia radhiyallahu anhu sanata 51 min alhijra, alikufa mwaka wa 51 wa hijra. Herufi hesabu za Kiarabu zikiwa mbili, unaanza kutaja ya kwanza kabla ya kwenda ya pili. Hapo wanasema tuufia sanata, tuufia radhiyallahu anhu sanata, alikufa sahaba huyu radhi za Allah ziwe juu yake, 51. Suna tumeweza kutaja moja, 52, 53, 54, 55, 56, 7, 8, 50, 60, 61, 70, 71, 80, 81. Inaanzia hapa kwenda hivi. Kizungu inaanza hesabu ya huku kwa kurudi nyuma, 51, 52, 53. Na Kiswahili ni hivyo hivyo, unaanza tano kabla ya kwenda moja. Kiarabu unaanza moja kabla ya kwenda tano. 52, 51. Na Kiswahili ni hivyo hivyo, 51, 52. Kiarabu hapana, 51, 52, 53, 54. Na kwenye hesabu hizi mwalimu wa lugha atakupitisheni vizuri. Kuna kaida za kusomesha hizi hesabu, hesabu za Kiarabu namna ya kuzitaja. Zikiwa mbili unaanza kutaja ipi, zikiwa tatu unaanza kutaja ipi, zikiwa nne unaanza kutaja ipi. Umeelewana? Maani alkalimati, alkalimatu maanaha, alkalimatu maanaha, neno na maana yake. Neno ala unabbiukum, ala ukhbirukum, je nisikupeni habari? Ala unabbiukum bimaana ala ukhbirukum, nisikuambieni, nisikupeni habari. Akbarul kabair a'zamu dhunub, akbarul kabair, dhambi kubwa, a'zamu dhunub, dhambi kubwa. Walkabiratu, na dhambi kubwa, ma tu'adu bihi shar'a, ni ile ambayo sheria imeweka mwenye kufanya dhambi hiyo, minal laana, atapata laana, au ghadabun, au atapata hasira za Mungu, au tatarataba alaihi hadd fi dunya, au inashikamana na adhabu hapa duniani. Ndiyo kabairi hiyo. Kwa mfano, mwenye kusema uongo adhabu yake ni nini hapa duniani? Nani anaweza kutusaidia? Mtu anayesema uongo adhabu yake kidini hapa duniani anafanyaje? Anapigwa fimbo 80. Ikithibitika umesema uongo unapigwa fimbo 80. Ikithibitika umezini haujaoa unapigwa fimbo 100. Wale waliozungumza ifku ya Aisha wote, kila mtu alipigwa fimbo 80. Umeelewana? Kwa hiyo anaposema au tataratab tartatibu alaihi, inafuatana kwayo hadi fi dunia. Hadi ni ile adhabu. Mwenye kuwa hadi yake ni nini? Mwenye kuwa kwa makusudi hapa duniani hadi yake ni nini? Nani anaweza kutusaidia? Mtu mwenye kuwa kwa makusudi, sheria ya Kiislamu imewekwa hapa duniani afanywe nini? Auawe. Sawa, anauawa, ndiyo hadi, maana yake ya adhabu kutoka kwa Allah. Na adhabu hizi ni adhabu ambazo zinatolewa mbele za watu. Watu wanatakiwa wahudhurie hizi adhabu. Lengo la kuhudhuria ni kwa sababu gani? Lengo la kuhudhuria sababu yake, adhabu za Kiislamu, anaadhibiwa mtu, watu wengine wanapata darsa kujifunza, ndiyo maana hazifanywi siri. Huyu anaadhibiwa, mwingine mwenye tabia kama za huyu asirudi kufanya. Umeelewa? Na hiyo kabisa unaiona inatija. Hata kukatwa mikono akiba haikatwi siri mbele za watu. Mwenye kuua akiuawa anauawa mbele za watu, na lile kosa lililosababisha kifo chake linatangazwa pale, huyu ni fulani bini fulani bini fulani, katoka nchi fulani, alimuua fulani bini fulani kwa makusudi. Leo anatekelezewa na yeye adhabu ya kuuawa. Walakumul hayatu fil qisas ya uli albab, mnao hai katika kulipa kisasi nyinyi wenye akili. Mungu amewataja wenye kulipa kisasi kuwa ni watu wenye akili. Ndio utulivu unakuja, ndio amani inakuja. Tumeelewana? Neno thalathan ay kararaha thalatha marati, Mtume sa salam alisema mara tatu.
mpaka akasema laitahu sakata, bora angenyamaza. Ay kararaha thalatha marat, alikariri mara tatu. Tumeelewana? Uququl walidaini isyanihima, isyanihima ni kuwaudhi wote wawili, wa adamu lihsanu ilaihima, na kuto kuwatendea ihsani wote wawili, biqaulin au bifi'lin. Ndio nimesema hapo kuwa unaweza kuwa huna cha kumpa mzazi, baba au mama, huna kazi, huna ajira, sawa, lakini basi hata kwenda kuzungumza naye maneno mazuri ya kumpa moyo, kenda kakuombea dua, unakuwa hunayo. Sababu unamkuta mtu anaweza kaa siku tatu hajampigia simu baba yake wala mama yake. Haiwezekani bana, hayo mambo yakubaliki, yakubaliki kabisa. Kwa hiyo uququl walidaini ay isyanihima wa adamu lihsanu ilayhima, ni kuwaasi na kuto kuwatendea ihsani, biqaulin au bifiili, kwa kauli nzuri au kwa vitendo vizuri. Huna ulichompelekea mama, lakini wallahi mama yangu mimi nakuhurumia sana, naumia sana, nakuja hapa nashindwa kuletea hata mkaa, nashindwa kuletea mchele, mafuta, niombee dua mama yangu, hali yangu ni ngumu sana. Mungu atakupa baba yangu. Ndio wazazi wetu tunasema hivyo, Mungu atakupa. Hilo jambo ni kubwa sana. Dua ulwalidaini, katika dua ambazo hazirudi ni dua za wazazi. Sasa sisi hatuna cha kuwapa, hata kwenda kuwaona hatutaki, hata kuwajulia wa hali. Wewe unaamka asubuhi, una marafiki zako unawapigia simu, unashindwa kabla ya kuanza shughuli zako kumpigia kwanza baba na mama ukajua wana hali gani. Wewe mjinga wallahi. Mwamkie mzee, vipi leo, umeamkaje huko, hali yako vipi? Ah, leo bwana tunaunga lakini hatujapata mboga, sijui unasemaje mwanangu. Basi baba, ngoja nifanye bidii. Aya imekuja hapa, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, ameamrisha Mola wako asiabudiwe isipokuwa yeye Allah. Wabilwalidaini ihsana, na wazazi wawili watendewe ihsani. Umeelewana? Imma yablughana indaka alkibar ahaduhuma, ikiwa itafikia wakiwa wako na nyinyi wako na wewe, kibar utu uzima, ahaduhuma mmoja wao, au kilahima au kilahuma, au wote wawili, fala taqul lahuma uffi, usiwaambie hata akh, wala tanharhuma, wala usiwafokei, waqul lahuma qawlan karima, wewe unaambia maneno ya ukarimu. Tumeelewana? Waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, amehukumu Mola wenu au ameamrisha Mola wenu au ameamua Mola wenu alla ta'budu illa iyyahu, asiabudiwe isipokuwa ye Allah subhanahu wa ta'ala. Wabil walidaini ihsana, na wazazi wawili watendewe ihsani. Imma yablughana indaka alkibar, ikiwa watafikia wakiwa na wewe utu uzima, ahaduhuma, mmoja wao, au kilahuma, au wote wawili. Yani hii ni chance. Yani wewe ni mtu mzima, baba yako na mama yako ni watu wazima wapo. Hii ni chance. Watu wengi hawaipati. Watu wengi hawaipati chance hii. Wengi, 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 wengi. Kuwa wewe ni mtu mzima, una mke wako na watoto, na baba yako yupo na mama yako yupo. Chance kubwa sana. Chance kubwa sana sana sana. Allah akasema fala taqul lahuma uffin, usiwaambie akh. Neno dogo sana. Yani mfano wake kama baba kuita fulani, hebu njoo niletee maji ya kunywa mwanangu hapo. Ah, mzee naye bana. Mungu anasema hivi. Unaenda alichokutuma unakwenda kufanya, lakini unazungumza maneno ya kuonyesha jinsi hastahili kukutuma, anakusumbua, anakuharibia mambo yako. Wengine wakasema wala tanharuhuma, usiwafokee, usiwakimbie. Yaani kama kuna mtu anatakiwa watu wahangaike nao ni wazazi wake.
Kama umetoka umemwacha vijijini, basi hakikisha unawakumbuka. Unawakumbuka, unakuwa nao na ukaribu. Allah akaweka dua, qul lahuma qawlan karima, wewe unaambia maneno ya ukarimu. Ndio hapo amesema wafanyie ihsani ilaihima bilqawlin au bifili, ihsani kwa maneno au kwa vitendo, maneno mazuri, vitendo vizuri. Sasa hebu niambie, siku tatu baba yupo, mama yupo, wala hujampigia simu, ana hali gani? Yeye ingekuacha hivyo ungekuwa. Yeye ingekuacha hivyo ungekuwa. Wallahi ungekuwa. Kwa sababu hakuna raha ya maisha kama na wazazi wako wana shida, wewe una raha. Mimi sidhani kama kuna raha ya maisha. Raha ya maisha ni wazazi wako wafurahie matunda ya kukusomesha wewe, wafurahie matunda ya kukuzaa wewe. Sasa sisi unajikuta mtu akishaoa eti anajifanya familia yake iko busy sana na yeye kuliko baba yake na mama yake. Hili ni kosa. Ni kweli una familia, lakini wewe ni asset ya huyu mzee. Na hutokea wazee kama hawa, akauza mpaka shamba lake, akauza wanyama wake, mifugo yake, ili wewe usome, ada ya shule nini nini, anapambana. Halafu leo umeshaajiriwa, anakupigia simu, najua baba sasa hivi niko busy sana, unaona mke wangu amejifungua sasa baba na majukumu, kwa hiyo mzee ningeomba unitazame vizuri niache na majukumu sasa hivi mzee. Haya majukumu kuliko baba na mama. Tunasema wote wape haki zao, mke mpe haki yake, ni mke wako lazima umpe matumizi yake. Na baba usimsahau bwana, na baba usimsahau, usimwache, mama usimwache. Usiseme majukumu yako ni hayo tu, la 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 la. Waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, na useme Mwenyezi Mungu wahurumie wazazi wangu kama walivyonihurumia nikiwa mdogo. Na wallahi nikuambieni, huwezi kujua haki za mzazi sawa sawa mpaka uoe. Ukioa ukaanza kupata watoto, yale utakayoyaona kutoka kwenye watoto wako ndiye utaona baba alifanya nini na mama alifanya nini. Si unaona wewe ni muoga, mtoto analia usiku, mnaamsha majirani, mnakwenda Sekiture. Hakuna sijui kuna nini barabarani, mnakwenda Sekiture. Mtoto kwa naye unaona huyu mtoto kuna nini? Bwana, mtoto wangu amezidiwa. Mnakwenda. Chakula kidogo unakitazama, unatazama watoto watatu na ututundizi utu tu watu watoto. Mnakubaliana kwa moyo mkunjufu kabisa, watoto wale washibe walale, nyie msile. Tena hulali na kinyongo, unalala na furaha ya watoto wangu wamekula. Alafu huyu aliyekuwa analala na njaa, wewe ule eti wewe unalala umeshiba, analala na njaa. Hiyo ni kutafuta laana ya bure kwa Mwenyezi Mungu. Ni kutafuta laana ya bure kwa Mwenyezi Mungu. Ndiyo maana ya akbarul kabair. Ni adhabu ambayo unapata laana au ghadhabu za Mungu au kwenda kukaa motoni milele. Ukisikia huyu bana amelaaniwa, sio masuala ya maskhara. Kulaaniwa ni kuishi nje ya rehema ya Mwenyezi Mungu. Unaishi Mungu amekukasirikia, unaishi Allah kufurahii. Ndiye maana ya laana. Kwa hiyo ni kuomba msamaha sawa sawa, sio kufanya maskhara, ni kuomba sawa sawa na kusononeka na kulia, kumlilia Allah kusamehe. Eti mtu unaibuka unasema mama yako ni mchawi, anataka kunilia watoto, mimi nimeamua nihame hapa, mama ndio ananiwangia. Wewe mjinga wewe, pumbavu! Mama ndio anakuangia, hakukuwa wewe aje kuwa watoto wako. Haiwezekani. Muda wetu umekwisha. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kesho tutarudia hadithi hii na sherhe ya irshadati. Naam, amiri wangu, hebu nipe kidogo ni.